Bwana asifiwe watu wa Mungu, praise the Lord, people of God. Nataka kushare na wewe neno la Mungu, neno lenye uzima, neno lenye mamlaka, neno lenye power. Tutaenda kwenye Zaburi 67. Twende kwenye Zaburi 67. Zaburi 67 inasema hivi, nitasoma katika jina la Yesu kama ilivyoandikwa, the book of Psalm 67 verse 1 to 7 I believe. Mstari wa kwanza mpaka wa saba unasema hivi, nitasoma katika jina la Yesu. Kumbuka nini neno la Mungu linasema. Usiangalie yaliyoko mbele yako, angalia kwamba Mungu anasema nini, neno la Mungu linasema nini juu yako. So I just want to share with you. Nitasoma katika jina la Yesu Zaburi 67 mstari wa kwanza mpaka wa saba. Unasema hivi: Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake, njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Watu na wamshukuru ewe Mungu, watu wote na wakushukuru. Mataifa na washangilie, naam waimbe kwa furaha, maana kwa haki utawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani. Tunaenda mstari wa tano sasa. Mstari wa tano Zaburi 67, watu na wakushukuru e Mungu, watu wote na wakushukuru. Nchi imetoa mazao yake, Mungu Mungu wetu ametubariki. Mungu atatubariki. Sikia hiyo, Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye. Miisho yote ya dunia itamcha yeye. Kwa hiyo Mungu lazima akubariki. Huwa haachi watu wake bila kuwabariki, huwa anawabariki. Ukienda kwenye kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 28, utaona jinsi gani Mungu anaweza kukubariki. Ukienda kwenye Exodus, Kutoka 25, utaona jinsi gani Mungu ana uwezo wa kukubariki. Ukienda kwenye Zaburi yote, kuna sehemu nyingi sana, mistari mingi ya Biblia inasema kwamba Mungu ana uwezo wa kukubariki, lakini anachotaka kwake yeye wewe, anataka umpe sifa na shukurani, anataka umtukuze, anataka umpe sifa, anataka umshukuru, anataka umuombe, anataka asikie mahitaji yako, kwa sababu kila siku yeye anasema yupo, atakuwepo na ataendelea kuwepo, na neno linasema yeye ni jana, leo na hata milele. Ila ukimwomba Mungu pasipo kujichanganya, if you don't mix up yourself, kama haujichanganyi changanyi, Mungu huwa anafanya kwa wakati wake na muda wake. Zaburi 67 anasema Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. God can make it, can make it happen anything. Mungu anaweza kukuangazia uso wake. Ukienda Psalms, I mean Genesis, ukienda Mwanzo, Genesis 1:3 anasema hivi, let it be light. Alisema kwamba ikawe nuru. Kwa hiyo kama alisema ikawe nuru katika kitabu cha Mwanzo, na ikawe nuru na ikawa nuru, giza na nuru vikatengana. Anasema kwamba hata hapa 67 anasema hivi kwamba Mungu atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Mungu anaweza akakuangazia mwangaza wake au uso wake. When he give you his light, you will see everything, you'll be blessing, you'll be a blesser, you'll be a blessing. Utakuwa baraka na utakuwa umebarikiwa. Mungu akubariki sana. Kwa muda wako soma kila siku Zaburi 67 hii. Alinipa Roho Mtakatifu Zaburi 67. It's a very good scripture. It's a very good ni Bible verse ambazo ziko, it's about blessing, it's about thanksgiving. Yani kumshukuru Mungu. Mungu anapenda apewe sifa na kutukuzwa. Mungu anapenda kushukuriwa muda wote. Give thanks. Muda wote give thanks, for good, for bad. Just give God glory and give him praise and worship him. Mtukuze na umpe sifa. Yeye ni mwaminifu. Anasema fadhili zake ni za milele. Biblia inasema fadhili zake ni za milele. Ukisoma Zaburi 66 pia utakuta jinsi gani anasema fadhili zake ni za milele. Ukienda kwenye Zaburi 146 pia ni all about thanksgiving and praising the Lord, kumtukuza Mungu na kumpa sifa katika maisha yako, yaani kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Anasema mstari ule wa saba wa mwisho, anasema Mungu atubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye. Lazima kumcha Mungu, lazima kumtafuta, kwa sababu yeye yupo, yeye atakuwepo na ataendelea kuwepo, lakini sisi duniani tunapita. Mungu akubariki sana, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumpa sifa, endelea, usiache, endelea kumtukuza uendapo na magumu mengi, but God is with you. May God bless you. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu awe pamoja na wewe, awe kuangazie mwangazo wake na uso wake, in Jesus mighty Mighty name. Remember, mkono wa Bwana si mfupi ushindwe kukufikia. Remember, masikio yake si mazito yashindwe kusikia your needs. God bless you, God bless you, God bless you. Mungu akubariki. Please don't forget, share the video, subscribe our channel. Hakikisha una subscribe, hakikisha unaona ring button on the bottom, hakikisha una pata notification. Put your notification on so in order you to see when we get in. Mungu akubariki sana. Do not forget, do not forget, do not forget to share the video and also subscribe our channel. Mungu akubariki sana. Will be available soon by the grace of God. Tutakuwa available kwa neema ya Mungu soon, muda si mrefu, kwa ajili ya neno pamoja na season na episode ambazo zinazoendelea. Mungu akubariki. May God bless you. Be blessed, people of God, in Jesus name. Amen.